Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kupitia Taasisi ya kujiendeleza ICE iliandaa mafunzo ya ufugaji bora wa samaki uliohusisha wafugaji kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini kwa lengo la kuwafundisha kufuga samaki kwa njia bora za kisasa na kitaalamu. Mafunzo hayo yalichukua takriban siku 4. Yalifanyika katika kampasi kuu ya Edward Moringe iliyopo mkoani Morogoro, kuhudhuriwa na washiriki wapatao 7 kutoka mikoa mbalimbali. Akifungua mafunzo hayo katika ukumbi wa ICE, mkurugenzi wa Taasisi ya Elimu ya kujiendeleza Dr. Devota Mosha alieleza kuwa mafunzo yamegawanyika katika sehemu mbili, ikiwa ni darasani kwa nadharia na pia kwa vitendo kwa kutembelea eneo la mabwawa ya kufugia samaki yaliyopo chuoni hapo.
Mafunzo haya sitasema mengi kwa sababu mkufunzi ameshasema, najua ametoa kwamba ni nini, lakini lengo kama alivyosema, lengo zaidi ni kwamba nini, tunataka nyinyi muwe mfano wa kuweza kuendeleza hiki kilimo cha ufugaji bora wa samaki katika maeneo yenu, kwa sababu tunajua samaki kwa sasa kulingana na ulimwengu jinsi unavyokwenda ni kitoweo kizuri sana kiafya ukilinganisha na nyama za ng'ombe na nyama za mifugo wanyama wengine. Kwa hiyo samaki kimekuwa kinaongezeka vyakula vingine. Kwa hiyo ni muhimu sana katika afya ya binadamu. Pamoja na hiyo, kwa sasa, kwa ulimwengu wa sasa, ufugaji wa samaki ni chanzo cha kipato kwa ajili ya kaya. Kama alivyokuwa ameongea hapa mwishoni, unapozingatia yale masharti ya ufugaji bora wa samaki, basi lazima samaki itakupatia kipato ambacho kitasaidia katika kuboresha mahitaji ya familia katika kaya husika.
Washiriki wa mafunzo haya hawakuwa nyuma kuzungumzia namna mafunzo hayo yalivyokwenda.
Kiukweli ni mmoja wa wanufaika ambao tumepata bahati ya kuweza kushiriki na programu maalum ambayo imeandaliwa na chuo cha SUA, programu ya muda mfupi ya mafunzo ya ufugaji samaki hasa kwa vitendo na kwa nadharia. Kiukweli nikiangalia tangu nimejiunga na hii program ya muda mfupi, maarifa yangu ya kumuhusu samaki na ufugaji wake yamebadilika kwa kiwango kikubwa sana. Nimeweza kupata maarifa mengi ya kuweza kumjua samaki ni nani, jinsi gani niweze kumfuga. Ni tofauti na vile ambavyo tulivyokuwa tumezoea mwanzoni kwamba unafuga kiholela, unafuga bila kufuata masharti. Mwisho wa siku unakuja kutumia muda mrefu sana katika kuweza kufuga samaki wako, hauwezi kuona faida ambayo inapatikana. Lakini kupitia walimu ambao wameweza kubobea na kuweza kutuelimisha jinsi namna bora kuweza kufuga samaki kwa vitendo na kwa theory, kiukweli imeweza kunufaisha mambo mengi sana. Nimeweza kumjua samaki kwa undani, jinsi gani naweza kuandaa bwawa langu, jinsi gani naweza kumfuga samaki, nitatambuaje huyu samaki, niweze kumlisha kwa muda gani, muda gani siwezi kuweza kumlisha, muda gani samaki huyu ambao natakiwa niweze kubadilisha maji, muda gani sitakiwi kuweza kubadilisha maji. Kwa kiufupi, kiukweli niweze kuwapongeza kwa program ambayo mmeweza kuiandaa. Ni program ambayo naomba tena iwe endelevu ili kuwaweza watu wengine waweze kunufaika zaidi. Na mimi naahidi naweza nikawa balozi kuweza kuwanufaisha pia kwa maarifa ambayo nimeyapata watu ambao watakao kuwa wamenizunguka na wao waweze kupata manufaa katika hii program ambayo imeandaliwa na chuo cha SUA.
Pata hii taarifa ya ufugaji bora wa samaki kupitia kwenye mitandao ya kijamii, na nikawa mbele sana, nikahamasika. Kabla ya kuja hapa nilikuwa tunajua samaki wanapatikana baharini na kwenye mito au maziwa, lakini nilipofika hapa nimeona ni zaidi ya hapo, na wanafuga ni muhimu kupata chanzo cha maji, walimu na yaliyokuwemo kwenye kozi ni vitu ambavyo vimenisaidia, naamini na wenzangu vitawasaidia. Kwa ujumla vimekava vitu vingi, pamoja kwamba ni muda ni mfupi, na ile hamu yangu ya kuwasaidia wengine na nitakaporudi imeongezeka, na kuwa na mimi mwenyewe nataka niwe mfugaji. Hiyo nashukuru sana.
Je, hali ilikuwaje kwa washiriki kabla hawajapata mafunzo haya?
Kiuhalisia hali haikuwa hivi kama ambavyo nimeipata. Tulikuwa tunafuga lakini hatuzingatii yale masharti. Unafuga kiholela.
Kwamba unaweza kuwapigia simu watu tu kwambia bwana, samaki wangu hapo hivi na hivi na hivi, lakini maelezo ambayo wanayokupa ni tofauti na vile ambavyo wewe umeweza kutarajia. Kwa hali haikuwa nzuri kuweza kulinganisha. Maarifa ambayo ameweza kutupatia yameweza kunijenga na kuweza kumjua. Hivi sasa naweza mimi mwenyewe nikawa ni balozi wa kuweza kuwajua samaki wangu wanataka nini na nifanye nini na kitu gani kiweze kufanyika kwa muda gani.
Kabla ya kuja SUA, kama nilivyosema pale mwanzoni, nilikuwa tu najua samaki ni kitu kigumu kutokana na kauli za watu tofauti tofauti. Samaki ni jambo gumu sana, lakini kwa sasa hivi nimekuja naona linawezekana. Ni watu kuondoa hofu na kuamua kujituma tu. Kwanza ile kuhakikishiwa na viwango vya kuhakikishiwa kwamba samaki sio mgumu sana kumfuga kama viumbe wengine kama tunavyofikiri, lakini kwa upande wa ulishaji na uzalishaji kupata vifaranga wa samaki, hilo nimeliona bora zaidi, kwa sababu mitaani mtu anakwambia tu nitakuuzia kifaranga, lakini hapa nimefundishwa na kumpata kifaranga bora.
Kupitia mafunzo haya, washiriki pia walikuwa na rai yao kwa Watanzania wengine.
Naomba nichukue muda huu kuweza kutoa rai kwa Watanzania wenzangu wengine kwamba mtakapokuja kuona program kama hizi, hizi program sio za kubeza jamani. Ni program ambazo ni za muda mfupi, lakini manufaa ambayo unaweza kuyapata ni manufaa ambayo ni mazuri na ni makubwa, yanaweza kukunufaisha wewe pamoja na kizazi chako pamoja na watu wako ambao wanaweza kukuzunguka ukapata manufaa ambayo ni mazuri. Kwa pindi utakapoona program ambazo zinaanzishwa na chuo cha SUA, yoyote ile, iwe ufugaji samaki, iwe ufugaji wowote, iwe kilimo, iwe program yoyote ile ambayo unahisi itaweza kuongeza tija katika maisha yako, basi naomba uweze usisite, usijishauri mara mbili mbili, njoo uweze kupata manufaa haya, kwa sababu ni program ambazo zikitokea ni za muda mfupi, kujirudia kwake sio virahisi. Kwa utakapoiona, naomba uweze kuichangamkia fursa ili uweze kuwa ni miongoni mwa watakao kuwa kuweza kunufaika.
Katika chuo cha SUA kwa kweli, na tuseme nawapa hongera na kwa huu ugunduzi wao wa kutusaidia sisi watu wa nje ambao si wanafunzi wa chuo, si watu wa degree wala masters, lakini tunaweza tukafaidika nacho, na kitakia heri chuo cha SUA kifanye zaidi ya hapa kwa kutupatia mtandao, lakini ikiwezekana wafike hata Mkuranga na kwingineko.
Wataalamu na wahadhiri mbalimbali waliweza kutoa elimu ya vitendo na nadharia kwa washiriki, huku Mariam Asadi Bakari ambaye ni mhadhiri msaidizi kwa niaba ya wahadhiri na wataalamu, yeye aliwakilisha wahadhiri wote huku akipeleka sifa zake kwa washiriki.
Kwa niaba ya walimu wenzangu, kwanza tunapenda kutoa pongezi kwa kuchagua kuja kupata mafunzo haya, lakini pia tunapenda kuwashukuru sana kwa kushiriki. Hakika lilikuwa ni darasa bora kati ya madarasa ambayo tulishawahi kufundisha, la kwenu ni bora zaidi. Kwanza mna ile hamu ya kujifunza zaidi, mnauliza maswali, tukienda kwenye mafunzo ya vitendo mnafanya kwa juhudi zaidi. Kwa hiyo ni darasa zuri zaidi. Tumejifunza kuhusiana na ufugaji wa samaki na matumaini yetu ni kwamba mnaporejea nyumbani basi mwende mkaanze kufuga samaki. Lakini pia elimu hii mkawaambie pia mkaelekeze pia na wenzenu ili watu wengi zaidi waweze kuingia katika ufugaji wa samaki. Lakini pia tunawakaribisha, inapotokea changamoto yoyote unahitaji kujua zaidi, tupo kwa ajili yenu. Lakini cha muhimu zaidi, tungefurahi sana kusikia kwamba na nyie mna mashamba ya samaki, kwamba ile elimu tulioipata SUA imetusaidia na sisi kuanzisha mashamba ya samaki. Tutafurahi zaidi tukisikia hivyo.
Dr. Emmanuel Malisa yeye ni mhadhiri mwandamizi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine na pia ni mkuu wa kitengo cha ugani katika Taasisi ya Elimu ya Kujiendeleza. Yeye anatuelezea namna mafunzo haya yalivyoendeshwa.
Kuanzia tarehe 3 hadi tarehe 6 mwezi huu wa 12 mwaka huu wa 2024 tumekuwa na mafunzo ya muda mfupi, yani short course, ambayo tumekuwa tunaiendesha hapa ICE. Na kozi hii ni sehemu ya utaratibu wa kawaida au shughuli za kawaida ambazo zimekuwa zikifanywa na taasisi hii, ambapo kila mwaka tunafanya angalau short courses mbili. Mara nyingi tunafanya zaidi, lakini angalau zinakuwa mbili.
Kwenye mada mbalimbali ambazo zinakuwa zimeainishwa na wananchi kuonekana kwamba zina uhitaji mkubwa. Kwa hivyo kwa kipindi hiki tumekuwa na mafunzo ya muda mfupi ya siku 4 yanayohusu ufugaji bora wa samaki. Mafunzo haya yametokana na mapendekezo ya washiriki wengine waliofanya mafunzo kama haya kipindi kilichopita mwezi wa kwanza na wa pili mwaka huu. Walijifunza kuhusu ufugaji bora wa kuku na mapendekezo yakawa basi mafunzo yanayofuata yajikite kwenye samaki. Kwa hiyo tunashukuru kwamba tumepata mwitikio wa wastani. Tulitangaza kwenye vyombo vya habari, social media, na wakatokea washiriki kutoka mikoa mitano ya Tanzania, mkoa wa Dodoma, Dar es Salaam, Morogoro, Pwani na Moshi. Hao ndio waliokuja kushiriki mafunzo hapa. Jumla yao walikuwa 7. Na hawa wamefundishwa mafunzo ya ufugaji bora wa samaki na wataalamu waliobobea kutoka idara ya sayansi za wanyama. Na mafunzo yetu yamekuwa ni ya nadharia na vitendo. Muda mwingi wanakuwa field kule wanatekeleza mafunzo yale ya vitendo, lakini huwa wanaanzia hapa darasani muda wa asubuhi. Kwa hiyo leo wanahitimisha haya mafunzo, na kwa feedback ambayo tayari tumeipata ni kwamba mafunzo yamekidhi mahitaji yao. Walipokuja waliainisha matarajio. Kwa hivyo leo hii tumepata nafasi ya kutathmini kupitia matarajio yale ambayo walikuwa wameainisha kipindi kilicho walipoanza ile tarehe 3, na wamekiri kwamba matarajio yao yamefikiwa.
Dr. Malisa pia anatumia nafasi hii kueleza namna ambavyo taasisi ya kujiendeleza huweza kuwafuata watu katika maeneo yao na kuwapa elimu mbalimbali.
Utaratibu wa kuwafuata pia huwa upo. Tunaangalia kwanza aina ya mafunzo ambayo watu wenyewe wanataka na namna ambavyo wamejipanga. Nitoe tu mfano, hivi karibuni tumekuwa na mafunzo ya usindikaji wa mvinyo. Haya mafunzo yalifanyikia Dodoma. Na hii ni kwa sababu walengwa au wale watu walikuwa wakihitaji yale mafunzo, wale wajasiriamali, 90% walikuwa wanatokea pale pale Dodoma. Kwa hivyo tukaona ni rahisi zaidi kuwafuata kule na wamefanya mafunzo vizuri. Kwa hivyo inapotokea kwamba watu wametaka mafunzo yakafanyikie eneo fulani, wakawa wamejipanga kama wale wa Dodoma, yanafanyika, wanafuatwa na wanafanya mafunzo pale.
Hakika Chuo Kikuu cha Sokoine kupitia Taasisi ya Elimu ya Kujiendeleza imekuwa chachu kwa wakulima, wafugaji na wajasiriamali wengi hapa nchini kwa kuwapa elimu kupitia tafiti na vumbuzi zinazofanywa hapa chuoni. Kwa niaba ya washiriki na waandaaji wote, mimi ni msindiaji wako George Alexander Joseph. Hadi wakati mwingine.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA